Nikumbusha mafundisho niliyopewa na wazazi wangu, na mafanikio ya mafundisho niliyopewa na wazazi wangu ya kuwa mvumilivu leo yamenifurahisha kwa sababu nimeletwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu katibu, umejitambulisha leo kupitia mkutano huu. Na ndugu wananchi, inawezekana na nyinyi mnashangaa kama ambavyo mimi nashangaa. Lakini nataka niwaambie msishangae, huu ndio utamaduni wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake. Na lakini nataka mfahamu kabla sijasema mengine yote kwamba hiki chama kimeasisiwa na watu waliotimamu, akiwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mungu amrehemu, apumzike mahala pema peponi. Baba wa taifa kabla hajafariki miaka michache ya nyuma aliandika kitabu ninacho mkononi hapo. Ndugu katibu, kitabu hiki mwalimu alisema tujisahihishe. Mwalimu alijua pamoja na kuiongoza taifa kutoka kwenye ukoloni wa wazungu, pamoja na kujua kwamba aliongoza taifa kwa miaka kadhaa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alijua wakati anang'atuka akiliacha taifa bado halijafikia malengo aliyoyakusudia. Na aligundua wakati anaongoza yapo mambo aliyakosea. Kwa hiyo akawaandalia Watanzania kitabu cha kuambia tujisahihishe, akiwasisitiza wajisahihishe kutoka kwenye yale yaliyopungua wakati anaongoza yeye. Ndugu katibu, nakuomba ulichokianzisha katika Chama cha Mapinduzi Kibaha Vijijini kinanitarudisha kwenye tafsiri ya mwalimu niliyoisoma kwenye vitabu ya kujisahihisha. Na waona na nakushukuru kwa kutambua kwamba mimi ni muuza duka wa duka la Chama cha Mapinduzi, na wenye duka ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa staili hiyo ulioanza nayo, nafikiri umeielewa vizuri slogan ya tujisahihishe. Nasema haya kwako kwa sababu ni mara ya kwanza kuja na mimi jukwani. Jitahidi kijani yako ijisahihishe. Ndugu wananchi, kijana wenu bado niko mkakamavu kabisa, nina nguvu za kutosha kabisa kulitumikia taifa hili, na naomba niwaambie sijatetereka na sitatetereka kwa sababu najua nipo hapo kwa sababu gani. Ndugu wananchi, niwashukuru sana kwa mahudhurio makubwa na mengi ambayo leo mmeyafanya mbele yangu. Ni tabia yenu, mara mnaposikia Mwakamo anakuja kwenye viwanja hivi huwa mnaacha shughuli zenu na kuja kunisikiliza. Nawashukuruni sana kwa utamaduni huu mnaoendelea nao. Mnanipa nguvu, mnanipa hamasa, mnanipa kutambua kwamba kumbe kuna watu wanasubiri niende nirudi niwaambie mambo. Nawaambia nitawaambia mengi kabla ya 25. Mwaka 2020, ndugu katibu, kabla hujafika hapa, mikutano yote ya kampeni ambayo nimefanya nilikuwa natumia neno moja la kuambia sitawaangusha. Nafurahi nia yangu ya kutokuonyesha kuwaangusha inakwenda vizuri. Sina hakika kama wenzangu mnaona nakwenda vizuri, na kama ninakosea mara nyingi huwa nasema mnikumbushe. Naishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo nikitoa hoja zangu zinasikilizwa, kwa namna ambavyo nikisema changamoto za wanajimbo wa Kibaha Vijijini wananielewa. Yanayotokea kwenye jimbo la Kibaha Vijijini, ndugu zangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini usikivu wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi mliyenituma ninapokuwa nasema mambo yanayowahusu.